Bila shaka umesema kwamba unaitwa Kidawa Thumani, si ndio? Au nimekosea jina?
Ndiyo baba, sahihi kabisa. Mimi naitwa Kidawa Athumani.
Sawa, haina shida. Sasa nisikilize, natoka kidogo, naenda kuchukua ripoti. Vijana wameniletea ripoti, kuna tukio linaonekana la dharura sana. Kwa hiyo nikuombe kwamba ukae hapo nisubirie. Samani, nitakawia kama dakika 10, lakini sio kitu. Ila nikwambie tu kwamba ukuta umejiandaa. Ninakuja kwa ajili ya mahojiano na wewe. Tuna mahojiano kuhusu jambo linalokuhusu la utapeli wa fedha. Na nadhani bila shaka unamtambua Zakayo. Zakayo ndo alikufanya tukakukamata tukakuleta hapa. Kwa hiyo tunataka tufanye mahojiano na wewe kumuhusu Zakayo na pesa zake ambazo mlizitumia kinyume na utaratibu. Bila shaka utakuwa umenielewa. Naomba ujiandae, narudi hivi punde.
Baba, utapeli wa pesa. Utapeli wa pesa unamaanisha nini? Mimi najua nimekuja kutoa malalamiko yangu. Nimefanyiwa unyanyasaji. Nimefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia. Nimepigwa. Ubongo umeanza kuoza. Maini na figo yote yamefeli. Nahitaji kiinua mgongo baba. Nahitaji pensheni yangu. Nimedhulumiwa haki yangu mimi. Sasa mbona sikuelewi elewi baba? Mimi ndio niliyetapeliwa baba. Nimetapeliwa haki zangu za msingi. Nataka nipiganie haki yangu baba, nipate pensheni yangu. Mbona sikuelewi elewi baba? Afande, afande baba, mi sielewi mbona.
Utaelewa tu muda ukifika.
Dominic, bila shaka kuna kitu umekifahamu. Niambie kuhusu Juliet wangu. Yuko wapi Juliet? Mwanangu yuko wapi Dominic? Najua kuna kitu tumekifahamu wewe. Basi niambie mwanangu ana hali gani huko. Niambie Dominic. Usinifiche. Dominic, mbona haunijibu? Mbona unakaa kimya Dominic? Mimi nakuuliza, tafadhali. Tafadhali Dominic, niambie Juliet wangu yuko wapi? Mwanangu Juliet yuko wapi? Usinikalie kimya, niambie. Ukimya wako unamaanisha nini Dominic?
Mama jitulize kwanza. Mama samani, lakini naomba ujitulize. Punguza presha kidogo mama. Najua mama unavyojisikia kama mzazi, lakini tambua hata sisi Juliet ni ndugu yetu pia. Juliet ni mtu ambaye amekuwa namuona. Tumekuwa pamoja. Tumeishi pamoja. Familia hii na yetu ilikuwa ni familia zenye ukaribu sana. Mama, nikuombe tu kwamba tambua kwamba sote tunaumia. Hatupendi kumwona Juliet hayupo nyumbani. Lakini mama, hupaswi kupaniki kiasi hicho. Unadhani mama, wewe kama mtu mzima ukipaniki, sisi watoto tutafanyeje? Tutakuwa na hali gani? Pole sana mama, lakini haupaswi kuwa na hali kama hiyo. Nikuombe tu mama, ushushe moyo wako kwanza, ili tuweze kuketi chini tuongee vizuri kwa utaratibu. Samahani mama, lakini
Hapana, hapana. Dominic niambie. Dominic, acha kunipa mzunguko mimi. Dominic tafadhali naomba uniambie. Niambie kitu, niambie kitu kuhusu Juliet wangu.
Lakini Jembe, ama kweli dunia hii Mwenyezi Mungu ameumba bana. Ameumba vitu vikaumbika, vitu vimetulia vyenyewe. Nimemwona huyo mwanamke, huyo binti mdogo, ni mrembo sana. Rangi yake kwanza ya chokoleti, anavutia, ana ngozi laini. Yaani nimemtamani kweli. Nimewaza sana, huyu mtoto huwa anakaa kwenye oveni au anakaaga kwenye friji? Maana anaonekana hana hata doa moja usoni. Ni mrembo kweli kweli. Atakuwa ni nani huyu sasa? Usiniambie kwamba ni mchumba wako. Na kama ni mchumba wako, nitakuvulia kofia na kukupa heshima zote. Hakika Jembe, hapo utakuwa umeula sana. Ni mrembo sana. Nakiri kwa maneno yangu kabisa. Ni mzuri, ana kila sifa za kuitwa mzuri.
We Jembe, acha tu. Huyu anaitwa Boss Lady. Boss Lady Diana. Ni binti mdogo ana pesa nyingi sana. Unajua wakati naanza kuongea naye tulikuwa tunaongea mipango ya pesa.
Nilikuwa naongea naye kuhusu kufufua kampuni zangu na kurudisha heshima yangu kama nilivyokuwa nao mwanzo. Akaanza kunielewa. Unajua yule ni mchumba wake na dogo. Mdogo wangu Azam ndo kamchumbia huyo Diana. Lakini Diana inavyoonekana amevutiwa na mimi sana kwa kila kitu. Anapenda ninavyoongea. Anaipenda jinsi sura yangu tu ilivyo. Nimemuona tulivyokuwa tunaongea, alikuwa ananisikiliza kwa umakini sana, na kila pointi ninayomwambia alikuwa anakubali, ananikubalia tu. Bila shaka atakuwa ameshanipenda. Japo mdogo wangu yupo, ila ndo hivyo basi, nitamwachia tu dogo. Lakini amenielewa sana huyu, amenielewa sana kiasi kwamba kila ninachomwambia kwake ni ndio tu, ni ndio tu. Yaani yuko tayari kunipa pesa zozote ninazozitaka mimi. Nakwambia hivi, tumeula tena.
Kumbe ni boss lady. Kumbe huyo binti ana pesa hivyo. Ni tajiri kumbe. Jembe, hiyo si ndio fursa sasa. Unaanza kushangaa shangaa tena. Hakuna cha dogo wala kubwa. We pambana naye. Ikibidi we ndio mmiliki kabisa. Sasa mtu ana pesa unasubiria nini? Hakuna mambo ya kuachiana hapa. We mwambie tu ukweli. Kama nawe kupenda kweli, lazima ata appreciate tu. Achana na mambo ya dogo. We pambana naye tupate pesa bwana.
Hayo ndio mawazo sasa. Unajua Jembe, tulia nikwambie kitu. Unajua haya maisha hayahitaji pupa sana kivile kama watu wanavyofikiria. Maisha yanahitaji mtu uende mdo mdo tu, taratibu taratibu. Wanasema siku zote kwamba mwenda pole hajikwai. Kwa hiyo mimi ni mwenda pole. Nataka nifanye jambo moja. Kwanza niwe mnyenyekevu, niwe mstaarabu. Nikikutana naye naanza kuongea naye kwa upole na unyenyekevu. Lazima atajua kabisa kwamba mimi na busara nyingi tu. Ataanza kuvutiwa na mimi taratibu, taratibu. Mwisho wa siku ataanza kumuona dogo kama hafai tu. Sasa akishanitamkia kwamba ananipenda, na mimi nitaanza kujilingisha lingisha, najifanya kama vile simpendi pendi ili akolee zaidi. Kama unavyojua mimi na watu weupe damu damu. Yule mwanamke ni mweupe, ni mzuri, ni shemeji yangu, lakini itabidi niende kwa ajili ya pesa. Sintojali mdogo wangu yupo au nini. Yaani Jembe, hapa sasa nataka nipambane mpaka tone langu la damu lidondoke hapa.
Ama kweli nyinyi ni vibuyu, tena vibuyu kabisa. Kwa hiyo shemeji Juma, umeamua kumshika nyota huyo mzee. Yaani mambo ya ajabu kabisa. Kwa hiyo Diana kuongea naye vizuri tu. Eti Diana ameanza kukuelewa, anakupenda. Akupenda una nini jamani? Mtu mwenyewe unanuka shida tupu. Uongo umekujaa, hauna mbele wala nyuma. Diana akupende, kisa tu kaongea naye vizuri. Basi kumbe ni kazi. Kumbe hata mimi huwa nikiongea naye vizuri unahisi nakupenda. Shemeji yangu na mambo ya ajabu jamani. Yaani katika watu waliofeli kwenye maisha, yaani umefeli hadi na mawazo yako yamefeli. Shemeji Juma wenye hatari. Mungu jamani, naomba usimamishe hili gari nishuke nibaki duniani peke yangu.
Vipi tena Jembe?
Nahisi kuna kitu. Kuna kitu hapa. Bila shaka kuna mtu anatuchora sehemu. Unajua kuna mtu kwenye nyumba ana tabia kuwa anachora sana maongezi ya watu. Nimeshaanza kushtukia. Na sio mtu atakuwepo. Hebu nisubiri hapa dakika mbili. Nisubiri hapa dakika mbili sasa hivi. Nakuja. Nahisi kuna mtu anatusikiza tunayozungumza hapa. Jitulize sawa. Jifanye kama hamna kitu kinachoendelea. Tulia hivyo hivyo. Sawa. Hebu tulia, ngoja nije.
Hujawahi kuja kunifumania kizembe hivyo. Nishakushtukia mapema tu. Najua unakuja. Napotea zangu mapema, utakuta hewa tu. Mpenzi wangu, nafurahi sana leo mimi kuja hapa kwa kweli. Nimeongea na ndugu zako wote. Na nimeongea sana na kakaako. Kakaako ni mtu mkarimu sana. Yupo vizuri. Nimeongea naye mambo mengi, mambo ya kibiashara, mambo ya kufanya kazi, yani tumejadili vitu vingi na ni mkarimu sana. Na kingine ninachofurahi zaidi, ndugu zako karibia wote wananipenda. Hata kama kuna wengine wananichukia, basi ni kwa asilimia chache sana. Mimi ni mwanadamu, siwezi kupendwa na watu wote. Lakini ndugu zako wako vizuri sana. Kwanza ni wakarimu, wananipenda sana, najisikia raha za mwangu. Kwa kweli ninayo furaha kubwa sana leo.
Ni kweli mpenzi wangu, mimi najisikia faraja sana.
Nafurahi kuona kwamba unapokuja hapa nyumbani unaongea na ndugu zangu, ni jambo jema sana. Nafurahia kuona hivyo. Ila mpenzi wangu, nikuombe tu, unapoanza kuongea na ndugu zangu lazima uangalie. Mfano brother, kama umeongea naye inabidi uangalie kama ameweka mikakati ya kifedha, lazima unishirikishe. Usije ukathubutu kumpa pesa kaka bila kunishirikisha mimi. Na sio kwamba nakupangia, lakini nahitaji kuweka usawa, tusije baadaye tukaingia kwenye lawama au kuanza kunyoshana vidole kwa sababu ya mambo ya mtu fulani. Kwa hiyo ni kama tahadhari tu, sio kwamba namchukia ndugu yangu, lakini naomba ukitaka kufanya swala la biashara nishirikishe mimi kama mtu wako wa karibu, tafadhali. Lakini
Azam, wewe ndio mwanaume wangu, wewe ndio mume wangu. Naanzaje kufanya kitu bila kukushirikisha kwa mfano? Siwezi hilo, amini. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa taarifa yako Azam, wewe ndio mmiliki wa mali zangu zote na wewe ndiye mshauri wangu mkuu. Siwezi kufanya chochote kwa ninavyokupenda bila kukushirikisha wewe, lazizi wangu. Hakika Azam, wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu, amini. Siwezi kufanya chochote bila wewe. Na kingine, nina ndugu yangu anaitwa Angel. Hata Angel nimeongea naye sana. Nimemwambia chochote atakachokihitaji Juma, lazima aongee na wewe kwanza. Ukishakubali mimi nampa, kwa sababu yeye anamfahamu vizuri sana shemeji yangu Juma. Kwa usina wasiwasi mpenzi wangu.
Mshenzi huyu. Kumbe hayupo. Nilijua atakuwepo tena. Ningemfinyanga finyanga, ningemcharanga vibao. Akakaa sawa. Bahati yake sijamkuta. Atakuwa leo hajaja kutusikiliza. Bora kabisa. Maana ameshakuwa ni tatizo kwangu huyu. Shenzi.
Hadi bandeji imekuwa nzito, inawaka moto. Nimeona niitoe tu kwa kweli. Ina maana mimi nimekuja kutoa malalamiko yangu niweze kulipa fidia. Kumbe Yohana ameshaniwahi. Inaonekana eti mimi ndo niliyofanya uhujumu wa pesa za Yohana. E Mungu, na Yohana atakuwa hapa, atakuwa hapa Yohana. Sasa itakuwaje? Kumbe nimejiingiza kwenye 18 bila hata mimi mwenyewe kujua. Jamani Mungu nisaidie, nisaidie mimi. Mimi jamani nitafanyaje sasa? Itakuwaje? Yaani kweli nimejileta mimi mwenyewe mzima mzima. Yaani nimeingia mzima mzima kweli. E Mungu, nisaidie, nisaidie jamani. Mimi nilifuata haki yangu. Sasa itakuwaje jamani? Itakuwaje? E Mungu jamani, nisaidie. Nisaidie mja wako. Angalia na umri wangu. Mimi ni mzee sana. Kama nitapata mikiki mikiki ya kudaiwa hizo pesa, mimi nitazitoa wapi? Itakuwaje sasa Mungu? Mungu angalia na umri wangu. Nisaidie Mungu wangu. Huyu anagonga kwangu au anagonga kwa jirani? Au itakuwa chumba cha pili? Isije ikawa yale maneno ya Chombea ni ya kweli, kwamba anatafutwa na polisi.
fungua, mimi ni afisa polisi. Tafadhali, kuna usalama, naomba ufungue mlango. Sihitaji kutumia nguvu, tafadhali. Njoo fungue kwa hiari yako. Mjomba, naomba unisamehe sana. Ni kweli kwamba mjomba, na kile nilikosea, sikutaka kusikiza chochote kutoka kwako. Mjomba, umekuwa ukinishauri mambo mengi sana, nilikuwa nikiyapuuzia. Leo nakuja kwako mjomba, kwanza na kile makosa yangu. Najua kabisa kwamba nilikosea, najua sikusikiliza chochote kile kutoka kwako. Mjomba, mimi bado ni mwanao tu. Mjomba, elewa kwamba sina mtu mwingine ambaye namtegemea, anayeweza kunisikiliza, anayeweza kunisaidia, au mtu wangu wa karibu zaidi yako wewe. Najua kwamba ni changamoto za maisha tu, lakini mimi bado nakuheshimu sana na kukupenda.